Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo Jumatano tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 57 mpaka ya 64. Tusikilize somo lenyewe. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani ya kwamba Bwana amemuongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumuita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana. Wakastaajabu wote. Kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao. Na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima milima ya Uyahudi. Nao wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa pamoja naye. Neno la Bwana. Wapendwa, leo sikukuu ya kuzaliwa kwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Baba Askofu Beatus Urassa alipowekwa wakfu kuwa askofu na kusimikwa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Leo ni miaka miwili tangu aanze kuongoza jimbo hili la Sumbawanga. Katika ibada ya masifu ya jioni, masifu ya mkesha wa sikukuu ya Mtakatifu Yohane, niliwakumbusha waamini na wote wenye mapenzi mema waliokuwa kwenye ibada hiyo na wengine walioweza kunisikia kwa njia mbalimbali kama Chemchemi Radio, nilisema kuwa askofu wetu atawekwa wakfu, yaani kesho, siku ya somo wa askofu wa kwanza wa jimbo letu, Baba Askofu Yohana Batista Charbonnier, mwaka 1887 mpaka mwaka 1888. Kauli mbiu ya baba huyo ilikuwa kwa Kilatini Aqua Baptizo Vos, kwa Kiswahili kwa maji na wabatiza. Kama mtume wa Bwana kwetu alikuja na lengo moja, lengo tu Wazaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho, kama Bwana anavyosema katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya 5, ili waweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Huyo baba, kama maana ya jina Yohana ilivyo, yaani zawadi ya Mungu, alikuwa ni zawadi ya Mungu kwetu. Hivyo nilisema kuwa askofu wetu mpya ni zawadi ya Mungu kwetu sisi wana jimbo la Sumbawanga na hata nje ya mipaka ya jimbo letu. Leo ni miaka miwili kuongoza jimbo hili. Tunamwomba Mungu Roho Mtakatifu ambaye amemweka kuwa muangalizi wa jimbo hili apate kulilisha kanisa hili la Mungu. Tazama kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya 28. Amjalie neema na nguvu ili adumu katika kutekeleza utume wake akiongozwa na kauli mbiu yake, sala, kazi na udugu katika Kristo. Tunamwomba na Mtakatifu Yohana Mbatizaji amwombee neema ya kumuimarisha zaidi na zaidi katika kuwa sauti na sauti ya Mungu. Inyosheni njia ya Bwana, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya 1 aya 23. Kama kauli mbiu yake ilivyo, tuwe watu wa sala na kazi, na shetani hatatuweza, kwani shetani huwaajiri wale ambao ni wazembe, watu ambao hawafanyi kazi.